Kristo. Basi siku ya leo tuna furaha kubwa sana kutembelewa tena na Baba Askofu Mkuu. Alipokuja kunitambulisha kwenu ilikuwa ni siku ya sikukuu ya Pasaka tarehe 9 mwezi wa 4 2023. Kabla mwaka hujaisha, basi tumepata bahati tena. Amekuja kuona maendeleo yetu ya kiroho, lakini pia maendeleo hasa katika ujenzi wa nyumba ya padre, kuibariki na kuizindua rasmi, lakini pia hata kanisa letu kuja kulibariki. Tumekuwa katika mwendo, tumetembea pamoja, tumesafiri pamoja katika upendo, katika umoja, katika mshikamano na pia katika kuelekezana. Haya yote tunayapata kwa sababu ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Na hivyo ni siku pia pekee ya kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea katika kigango chetu. Katika kigango hiki, siku Baba Askofu aliponitambulisha aliniambia kwamba ni kileo, lakini katika baadhi ya mambo alitoa ufafanuzi ambayo ndiyo hasa yaliyotupa dira mpaka kufikia hapa. Kwanza alituambia kwamba sehemu ya fungu la 10 asilimia 55 itakwenda jimboni moja kwa moja kutoka kigangoni, na asilimia 10 ya sadaka itakwenda moja kwa moja jimboni kutoka kigangoni, na ile michango mingine ambayo ni ya lazima ambayo huwa inapelekwa Baraza la Maaskofu na baadaye kupelekwa Roma, na yenyewe itatoka moja kwa moja katika kigango chetu. Katika siku ile niliongea na mwenyekiti, na baada ya hapo ndipo mnaweza kupata kwa nini tumefika hapa kwa haraka na kwa maendeleo makubwa. Siku ile nilimuuliza mwenyekiti nikamwambia, kigango chetu kina akaunti benki? Mwenyekiti aliniambia ipo, lakini haifanyi kazi. Basi nikamwomba sasa, kama haifanyi kazi, ili kuondoa mlolongo wa mambo mengi, lakini ili kupata usalama wa fedha zetu zinazobakia hapa kigangoni, tunapaswa kufungua akaunti katika benki yetu ya Mkombozi. Na nikamwambia kwamba tutafungua akaunti tatu. Ya kwanza itakuwa ni maalum kwa ajili ya makusanyo ya sadaka. Ya pili itakuwa ni maalum kwa ajili ya makusanyo ya zaka, na ya tatu itakuwa ni makusanyo maalum kwa ajili ya shukrani, ambayo pia ndiyo mahitaji na maendeleo ya kigango chetu. Kwa fedha zote zitakazokuwa ni kwa ajili ya shukrani, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya kigango zitawekwa katika akaunti hii ya maendeleo. Na baada ya hapo tukakaa kikao cha halmashauri ya walei kwa pamoja, tulikaa hapa kanisani, tukaweka mkakati au mpango kazi wa kuanzia pale tulipoanzia mpaka kumaliza mwaka ule 2023. Na hamu ya waamini wengi walikuwa ni kuona padre anaishi mahali hapa ili kurahisisha huduma. Na baada ya hapo, kwa pamoja waamini pamoja na kamati tendaji pamoja na padre tuliadhimia kwa pamoja kujenga nyumba ya padre. Na tena niliuliza swali siku ile, je, mngependa tumalizie kanisa au tuanze nyumba ya padre? Watu wengi karibia wote walisema tunahitaji nyumba ya padre ili padre aweze kuishi mahali hapa. Na basi kuanzia siku ile nilipeleka taarifa kwa Baba Askofu Mkuu, na yeye aliridhia ombi hilo. Na mara moja tarehe 1 mwezi wa 5 tukabariki.
Eneo la kujenga nyumba na msingi ukaanza kuchimbwa, na baada ya hapo tukajiwekea mikakati mingine. Siri nyingine ya maendeleo kwamba tunapohitaji haki, haki inaenda na nini? Na wajibu. Lazima tuwajibike. Tukajiuliza, katika kaunti yetu hatuna fedha, lakini uwezo wa kuwa nao, wa kuwa na fedha tunao. Tunahitaji kufanya nini? Kuchangishana. Baada ya hapo tukatathmini kwamba jengo ili kusimama linahitaji kiasi gani, na baada ya kupata kile kiasi tulizigawanya zile fedha katika jumuiya, na baadaye tukazigawanya kwa UWAKA na WAWATA, na baada ya hapo VIWAWA. Lakini pia tukaruhusu mtu mmoja mmoja kutoa mchango wake. Watu walijitolea wao binafsi, lakini michango kutoka jumuiani ilikuwa na mwitikio mkubwa, na pia kutoka vyama hivi vitatu vya kitume vilikuwa na mwitikio mkubwa, na ndio maana tulijenga nyumba yetu kwa haraka sana, kwa sababu ya ile hamu tuliyokuwa nayo na watu wengi kutoa michango yao. Na wakati ujenzi wa nyumba unaendelea, kwa sababu tulikuwa tunatumia fedha katika akaunti ya maendeleo, ndipo nilipokaa na viongozi na kuambia tumekwisha anza kupeleka fungu la 10 jimboni, ile fedha inayobakia tunaifanyia nini? Nikawaambia basi fedha tunayokusanya kwa ajili ya zaka ile inayobakia tuitumie kwa ajili ya kumalizia kanisa letu. Na kwa awamu ya kwanza kabisa, baada ya kupeleka fungu la 10 jimboni, fedha iliyobakia tulitumia kununua viti vya altareni, viti na meza za ofisini, pamoja na kabati za ofisini, ikiwa ni pamoja na kompyuta na printer. Mtu alijitolea kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ndipo tulipoanzia hapo. Na baada ya kuona hivyo, awamu ya pili tukasema tufanye nini? Awamu ya pili nilipoongea na viongozi, tukasema kwamba tutengeneze altari. Na altari itakuwa ni ya mtindo gani? Tuliongea na mtu anayetusaidia kudesign, akatudisainia, na ndivyo altari ilivyoonekana. Na baada ya kutengeneza ile skeleton, mara ya kwanza tu Baba Askofu Mkuu, muumini mmoja mwenzetu, baada ya kuona altare imenyanyuka lakini iko wazi, akasema naomba mnipe mthaminishe mahitaji yanayotakiwa kumalizia altare, kumalizia tiles hapa chini na kuweka tabernakulo. Alijitolea zaidi ya milioni 3 siku moja. Baada tu kumpa mahitaji yale, alitoa zaidi ya milioni 3 akaingiza katika akaunti yetu ya maendeleo, na kazi ikafanyika ndani ya wiki 2 pakawa pamekamilika hapa altareni. Na baada ya altari kukamilika, wamama wawili wakanichanga, wakasema naomba tiles iendelee mpaka karibia na mlango. Na baada ya hapo, wiki iliyofuatia tiles ikawa mpaka baada ya mlango. Baada ya kuona kwamba tiles inaendelea, lakini kanisa letu bado halijapendeza vizuri, kulikuwa na somo wa jumuiya Mtakatifu Peter Claver iliangukia katikati ya wiki, lakini tukaisogeza Jumapili ili watu wote tusali pamoja kumwomba mtakatifu somo wetu Mtakatifu Peter Claver, msimamizi wa kigango chetu. Na tukaazimia kwamba matoleo yote ya siku ile Mtakatifu Peter Claver yatatumika kuendeleza kuweka tiles mpaka tutakapoishia. Basi tulifanikiwa mpaka sehemu fulani katikati kidogo, na baada ya hapo ikatokea jumuiya moja, jumuiya ya Mtakatifu Bonaventure, nao wakasema tunataka tumalizie kanisa kuweka tiles, na yenyewe akatoa fedha kwa ajili ya kumalizia tiles mpaka pale mlangoni. Na baada ya hapo kanisa letu likawa na Tiles hapa ndani. Lakini zaidi ya hapo tukasema kwamba kanisa letu linapaswa kuwa na tiles mpaka nje. Na baada ya hapo kamati tendaji tukaangamia tena tutumie fedha za fungu la kumi zilizobakia, ndipo tukamalizia kuweka tiles mpaka nje. Licha ya kwamba bado hatujakamilisha, lakini kwa asilimia kubwa mpaka siku ya leo ndipo tulipofikia, bado tunaendelea. Ndio maana hii ni siri ambayo imetufanya tukimbie haraka. Na katika kujitoa huko, nilipokuwa naongea mara moja, tulitumia maneno ya Martin Luther King ambaye yeye alisema kwamba kama unaweza kuruka, ruka; kama unaweza kupaa, paa; kama unaweza kukimbia, basi kimbia; kama unaweza kutembea, basi tembea; kama huwezi vyote, basi tambaa, lakini usibaki pale uliposimama, daima uwe katika mwendo. Na sisi tukasema kama tunaweza kukimbia, kwa nini tutambae? Lazima kama tunaweza kutembea, kwa nini tutambae? Tunapaswa kutembea. Lakini kama tunaweza kukimbia, kwa nini tutembee wakati uwezo wa kukimbia tunao? Na kama tuna uwezo wa kupaa, kwa nini tusipae? Kwa nini tukimbie tu? Basi kama tuna uwezo wa kupaa, basi tupae. Ndio maana kwa umoja wetu Baba Askofu Mkuu tumeweza kukuta mabadiliko makubwa sana katika ujenzi au kumalizia kujenga kanisa hili. Vivyo hivyo hata katika ujenzi wa nyumba ya mapadre. Si kwamba mara zote tulikuwa tunajiweza. Ilifikia wakati tuliona kama vile ujenzi wa nyumba umesimama. Mara moja nikapokea simu ya muumini akaniambia kwamba padre, naona ujenzi wa nyumba umesuasua, michango inakwenda taratibu, lakini katika miaka yote tuliyopo hapa Kigangoni kuna kitu kinaitwa shukrani ya mavuno. Mbona mwaka huu hatujafanya au hawajakukumbusha? Na basi nilipoongea na kamati tendaji, tulikaa tena na kuwakumbusha watu kwamba tunahitaji kutoa shukrani ya mavuno kama ilivyo desturi katika kanisa letu. Lakini shukrani ya mavuno kwa mwaka huu itakuwa ni ya tofauti, kwamba pamoja na watu watachangia walicho nacho, lakini kutakuwa na mambo mengine yanayoendelea. Litakuwa ni jambo gani? Basi wakasema tuwe na michezo, tuwe na bonanza. Hapa Kigangoni tuna kanda nne, na hivyo basi tulifanya bonanza katika kuzishindanisha kanda hizi, tukianzia na nusu fainali ambapo tuliweka michezo mpira wa miguu pamoja na mpira wa pete netball, na watu walikuja hapa. Fainali ya kwanza ilifanyika Jumapili moja, ilikuwa ni mwezi wa 9, watu walikuwa na mwitikio mkubwa. Fainali za pili zikachezwa Jumapili iliyofuatia. Basi na siku ya fainali watu walikuwa na mwitikio mkubwa sana, tukafanya misa ya shukrani hapa na baadaye michezo ikafanyika. Na michezo tu haikufanyika hivyo mpira wa miguu na mpira wa pete, lakini kulikuwa na kitu cha zaidi, kuvuta kamba, ambapo walishindana kuvuta kamba UWAKA na WAWATA. Na siku hiyo mvutano ulikuwa ni mkubwa sana, nisitaje mshindi alikuwa ni nani. Basi na siku hiyo jumuiya zote ziliwasilisha shukrani zao za mavuno, na kama mwenyekiti alivyosema katika risala, tulikusanya takribani milioni 26, na ndiyo ikatufanya tufufuke upya katika kumalizia jengo letu, nyumba ya mapadre. Tuliona kabisa kwamba basi kama vile mtu anavyovaa kiatu chake kina mbana, Anapotembea mwendo mrefu, miguu inamuuma, haachi safari, isipokuwa anafanya nini? Kina mama ndo wanajua zaidi. Wanapokwenda kwenye sherehe, wanapoondoka nyumbani, wanavaa viatu vya kawaida vilivyovaa. Wanapokaribia ukumbini, wanafanya nini? Wanavaa viatu vya mchuchumio ili wapendeze zaidi. Ndivyo ilivyokuwa katika michango yetu, kwamba pale tulipoona kwamba tunaelemewa, basi tulibadili mtindo wa kufanya, lakini hatukukata tamaa, hatukukaa chini kuanza kulalamika, bali tulibadili mtindo ili tuweze kuendelea na safari yetu. Na zaidi ya hapo, nipende wale wote waliojitolea kwa hali na mali. Na siku ile ya kwanza tulisema kwamba chochote unachoweza ulicho nacho chenye uwezo kwako, basi toa, kitakusaidia. Lakini hakuna mtu asiye nacho cha kuweza kutoa. Mtakatifu Teresia wa Kalkuta anatukumbusha katika hilo, kila mmoja wetu anacho cha kutoa. Nikasema basi kama huna fedha basi una kitu, kama hauna fedha wala kitu, basi uwe na nia njema, weke kigango chetu katika sala na maombi, ili yale yanayotendeka yaweze kuendelea. Tunahitaji vitu vya kidunia, lakini pia nguvu za kiroho zinatuongezea au zinatuongoza zaidi kufikia au kukipata kile tunachokihitaji. Mfano michache tu. Katika wiki hii tunayoikamilisha siku ya leo, kama niseme katika wiki chache zilizopita, kabla ya kuanza Kwaresma, mama mmoja alinipigia simu akaniambia, Father, je, naruhusiwa kubadili vipicha za vituo vya njia ya msalaba? Nikamwambia hakuna shida. Akaniambia natamani kanisa letu liwe na picha nyingine za njia ya msalaba. Akanitumia picha mfano, lakini pia akaniambia picha zitakazoprintiwa. Akaniambia hakiki kama ziko sahihi. Nikamwambia ziko sahihi. Ilikuwa zifike kabla ya kuanza Kwaresma, lakini kwa bahati mbaya yule aliyechapisha alikosea, lakini haikuwa mbaya. Tukavuta subira, na baadaye siku ya jana akaniambia kwamba picha zile zimefika, na jana akaziwasilisha, na ndiyo maana tunaona picha tofauti siku ya leo. Tumshukuru kwa makofi huyo mama. Lakini zaidi ya hapo, tulikuwa na mchakato wa kutengeneza mimbari hapa altareni. Tulikuwa tukifanya mimi na katibu, lakini kamati tendaji walikuwa wanafahamu, kwa sababu baada ya kukamilisha ilikuwa gharama zake kamati tendaji izitoe katika makusanyo yetu. Lakini niliposali jumuiya wiki iliyopita katika misa ya kanda, mama moja alipata akaniambia kwamba padre, ile mimbari pale altareni napenda tuibadilishe, lakini nilikwisha sikia kwamba mmekwisha anza kuitengeneza. Nikasema ndiyo, na karibia inakamilika. Akaniambia naomba gharama zake. Basi nikamwambia kwamba gharama yake ni takribani 900,000 kwa sababu ya matirio itakazotumika kutengeneza, kwamba matirio itakuwa ni ya kawaida, lakini namna itakavyounganishwa itahitaji utaalamu zaidi. Basi baada ya kumwambia hivyo na nilivyomwambia kwamba ipo katika hatua za mwisho, siku ya juzi aliingiza katika akaunti ya maendeleo shilingi 900,000. Mpigie makofi. Lakini zaidi ya hapo, haikuwa kazi rahisi.
Ilibidi katibu wetu msaidizi aisimamie mpaka ikamilike, na imekamilika siku ya jana. Na siku ya jana ameitoa sadaka kutengeneza hii mimbari pamoja na zawadi ya tabernakulo. Mpaka saa 6 usiku tulikuwa tunaisubiri, ilikuwa bado haijafika. Tukiwa na mwenyekiti ilitupasa tusubiri mpaka saa 6 usiku ili atuletee tuone, je, ni kweli imekamilika pamoja na tabernakulo kwa ajili ya nyumba ya Baba Askofu yote vipo. Na kweli saa 6 ilipofika alivileta hapa, tukaviweka hapa kanisani, na ndio maana siku ya leo tunaona mimbari yetu mpya iko hapa. Nashukuru sana kwa majitoleo yenu. Lakini zaidi ya hapo, mama huyu amesema kwamba anatamani pia mimbari ya upande wa pili iwe mpya, yaani isiwe kama ile tuliyoizoea, na tukamwambia kwamba basi tutalifanyia kazi, na amesema kwamba yuko tayari kuigharamia mimbari ya pili. Kristo. Lakini zaidi ya hapo, kumekuwa na majitoleo mbalimbali ya watu. Katika wiki hii kuna wamama ambao wametuletea maua ambao unaona yamependezesha kanisa letu hapo nje, lakini pia hapa altareni. Pamependeza au hapajapendeza? Zaidi ya hapo, mama mwingine amejifamilia, lakini hii ni kulingana na shauku ya mama wa familia. Ile familia imetuletea pia maua yanayoonekana pale katika nyumba ya padre. Pamependeza au hapajapendeza? Na zaidi ya hapo, nitoe shukrani kubwa sana kwa UWAKA. UWAKA na wenyewe hawakubaki nyuma, bali wameendelea kuitegemeza nyumba ya mapadre kwa kuweka vitanda katika vyumba viwili, lakini watamalizia katika vyumba viwili vilivyobakia. Kristo. Lakini pia niwashukuru wanajumuiya pamoja na familia ambayo ilijitolea vitanda na godoro katika chumba kimoja. Kristo. Zaidi ya hapo, niwashukuru jumuiya zote ambazo zilijitolea kununua vyombo katika nyumba ya mapadre. Lakini pia niwashukuru sana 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 WAWATA, kwani katika kulitegemeza kanisa wamekuwa mstari wa mbele hatua kwa hatua. Katika huwa wana siku maalum ya kutegemeza nyumba za mapadre, na katika siku ile kutegemeza nyumba ya mapadre waliweza kuchangisha kwanza 800,000, lakini nikawaambia fedha hizi mzitunze ili nyumba itakapokamilika muweze kununua vyombo katika nyumba ya mapadre, na walifanya hivyo na wakanunua. Lakini Baba Askofu Mkuu, baada ya kuona kwamba nyumba ina mahitaji makubwa sana, kina mama hawa wa WAWATA waliomba kwenda kuchangishana zaidi na kuomba kuchangishana kwa njia ya fomu na kwenye grupu la WhatsApp, na walifanya hivyo wakaweza kuchangishana zaidi ya milioni 2. Ndiyo maana katika nyumba ya mapadre pale naona wamependezesha ile sebule, wamependezesha mapazia, wamependezesha jikoni na sehemu mbalimbali. Kwa niwashukuru sana kwa majitoleo yenu. Mungu awabariki sana. Lakini pia niwape siri katika WAWATA. Kwa nini wamejitolea majitoleo makubwa sana? Mara moja nilisema nilipokuwa nasoma message, mama mmoja aliandika, nina hamu sana na kigango chetu. Nishaambia kuhusu hiyo sentence. Nina hamu sana na kigango chetu, yaani ni shauku aliyonayo, si katika kutazama tu, lakini hata katika majitoleo. Na anapoona kwamba majitoleo yake yanafanya kazi na Leta mabadiliko. Mungu akubariki sana. Lakini pia juzi wakati tunaandaa ujio wa Baba Askofu katika kuandaa chakula, tulisema kwamba katika kipindi hiki tupo katika kipindi cha Kwaresma. Baba Askofu amechagua kuja katika kipindi cha Kwaresma. Kipindi hiki ni kipindi cha tafakari zaidi, kufunga, kusali na kutoa sadaka. Na hivyo nikaomba kwamba tusiwe na sherehe, isipokuwa tu basi Baba Askofu atakuja atabariki na tutakuwa na mashangilio kidogo, na baada ya hapo tutapata kitu kidogo tu cha kutuliza njaa zetu na hasa kwa watoto wetu. Ndio maana siku ya leo hatuwezi kufanya shamra shamra kubwa sana, isipokuwa nilipoongea na kamati tendaji na viongozi wa halmashauri ya walei nikasema kwamba basi pamoja na Baba Askofu amekuja katika kipindi hiki cha Kwaresma, basi baada ya Pasaka tutatafuta Jumapili moja tutafanya misa ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea. Kristo tumaini letu. Basi mwisho kabisa nipende kuwashukuru nyote kwa majitoleo yenu. Nipende kumshukuru Baba Askofu kwa ujio wake wa kuja kubariki nyumba na jengo letu la ibada, kanisa hili. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Kristo. Basi baada ya neno hilo la shukrani, nipende kumkaribisha Baba Askofu Mkuu kwa neno la shukrani.